A prayer with you, please. Could we fold our hands? Lord Jesus, thank you for bringing us into your kingdom. Thank you for bringing us together to church to worship you. Help us to be strong people for you and to help each other to be strong.
I'm Pastor Tim Muller. I'm the pastor here at Ascension Lutheran. It is a real joy to have Tanzanian members in our church, and it's also a wonderful thing that we join together with Gethsemane and have the monthly Swahili worship.
Wapendwa ndugu zangu wa Columbus, Ohio, nimefurahi kufika na kushirikiana pamoja nanyi. Nimefurahishwa sana na umoja wenu. Umoja wenu unakuwa, na jambo linalofurahisha zaidi si kwamba tu unakuwa, ni umoja ambao unakuwa ndani ya Yesu Kristo. Unakuwa hai. Hakuna kitu kiumbe kingine chochote ambacho kiko hai ambacho kimepuliziwa pumzi na Mungu isipokuwa mwanadamu peke yake. Tunaona wanyama wako hai, ndege wako hai, mimea iko hai, lakini haina pumzi ya Mungu. Mwanadamu peke yake ndiye mwenye pumzi ya Mungu. Mimi na wewe tuna pumzi ya Mungu.
I see a great joy in people's faces when they're able to pray, to sing in their own language. And that brings joy to me then. So it's a good thing that we've got going.
Unakuwa ndani ya waumini ambao wanamwamini Yesu Kristo. Umoja huu una maana sana. Mnaweza msione kwamba una maana kwa sababu mko ndani ya hilo duara, lakini sisi tunaotazama kwa nje au hao wanaotazama kwa nje, huu umoja una maana sana. Na una maana si kwa hapa Columbus, Ohio tu, una maana kubwa sana kwa ndugu zetu wanaoishi hapa Columbus, Ohio, wanaoishi state mbalimbali hapa Marekani, kwa ulimwengu mzima na kwa makanisa yetu kule nyumbani.
Like today, it was wonderful to see such a gathering of children. It was a real joy to do what I'd call a children's sermon with them. It's obviously a growing community, as well as I think more people are still coming from Tanzania and other places. So it's a great thing to gather together. I'd just like to encourage people to gather in their local church, and then especially for the monthly Swahili service.
Watoto mliokaa hapa, Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu aangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awape amani. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana Mungu awamulikie nuru za uso wake. Bwana Mungu awabariki. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awainulie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awabariki na kuwalinda. Huu umoja utawasaidia sana, na utawasaidia sio nyie tu Wakristo hapa Columbus, Ohio, na pia watu wa madhehebu mengine wa Afrika, wa Marekani na watu wote ambao watahitaji kuwa na kushiriki katika ushirikiano katika umoja wenu. Jambo la maana mnalopaswa kulifahamu hapa ni kwamba mjue kwamba mnafanya uinjilisti. Tunahitaji neno la Mungu, na ni nani atakaowaambia? Ni sisi ambao bado tuna utamaduni ambao ni imara na tuna mila ambazo zimesimama ambazo zinainua sio Mungu tu, zinainua jamii nzima ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, lakini mtambue kwamba hili jambo mnalolifanya ni la baraka.